Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ayuha nnasu ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tukimtakia swala na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tukiendelea na darsa yetu ya baada ya salatu dhuhur katika durus na majalisi zinazozungumzia mashia, tumeona tubainishe masala haya kwa sababu ni masaili au ni mambo ambayo kinyume na ule Uislamu sahihi aliofunza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini na masahaba zake. Sasa leo tukiondokea katika nukta ambayo anasema Shekhe hafidhahullahu ta'ala, walirrawafidhi mu'taqadatuhum allati khalafu fiha almuslimin wa faraqu fiha sabila almu'minin. Shekhe asema wana mashia itikadi ambazo wamekhalifu katika itikadi hizo kuwakhalifu Waislamu na wameenda kinyume na wamefarikiana katika njia zao hizo na itikadi zao hizo, ile njia ya waumini wameifarik, kwa maana wameepukana na njia ya waumini katika itikadi zao hizo. Wa minha, na miongoni mwa itikadi za batil ambazo wako nazo Shia, awalan, jambo la kwanza, ashirku billahi azza wa jalla. Ashirku billahi azza wa jalla ni kumshirikisha Allah mwenye nguvu na mtukufu, na kuonyesha kwamba mashia wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili tulilitaja kupitia vitabu vyao na maneno ya wanachuoni wao wa Kishia. Mwanachuoni wa Kishia ambaye anaitwa Muhammad ibn Yaqub Al-Kulaini, ambaye ni maarufu sana huyu. Sasa anasema shekhe, dhakara Muhammad ibn Yaquba Al-Kulaini fi usul al-Kafi. Ametaja Muhammad ibn Yaqub Al-Kulaini katika kitabu chake ambacho kinaitwa Usulul Kafi, wa huwa a'zamu marji'in lishi'ati, na kitabu hiki Usulul Kafi ndiyo katika vitabu vikubwa ambavyo ni marejeo ya Kishia. Kwa maana Shia anapotatizika atakaangalie masala fulani au jambo fulani katika vitabu ambavyo ni marejeo yao ni Usulul Kafi. Usulul Kafi ya Al-Kulaini, wa huwa a'zam marji'in lishi'ati fi bab, na hii ni marji kubwa ya Kishia katika mlango fi babi, katika mlango ambao ameuandika akisema anna al-ardha kullaha lilimami, kwamba hii ardhi yote si ya Allah, bali hii ardhi yote ni ya imamu. Yani katika wale maimamu wa Kishia 12, hii ardhi yote si ya mtu mwingine bali ni ya imamu. Na akataja maelezo akisema an Abi Abdillahi alayhi salam, Kutoka kwa baba wa Abdullah juu yake amani, qala, amesema inna dunya, hakika ya dunia, wal akhira, na akhira, lil imami, ni ya imamu. Hakika ya dunia na akhira, hivi vitu vyote ni vya imamu. Yadhauha haythu yashau, anaiweka dunia na akhira pale anapotaka huyo imamu. Wayadfauha ila man yasha, na anaipeleka kwa yule amtakaye. Jaizun lahu min Allah, jambo hili ni lenye kufaa kwake yeye kutoka kwa Allah. Kwa hiyo jambo hili, maneno kama haya ni maneno ya ushirikina, kwa sababu ardhi ni ya Allah na Allah ndiyo ambaye ardhi anaiendesha anavyotaka. Akhera Allah ndiyo anaiendesha na utaratibu mzima Allah ndiyo aliyoweka, si wa imamu. Kwa hiyo hapa katika masala mazima ya tauhid ar-rububiyya wameelekeza kitendo miongoni mwa vitendo vya Allah kwa asiyekuwa Allah, na huu ni ushirikina. Waqala al-Kulaini, na amesema al-Kulaini katika Usulul Kafi hivyo hivyo akisema qala al-Imam Muhammadun al-Baqiru, amesema imamu wa Kishia ambaye anaitwa Muhammad al-Baqir anasema nahnu wajhu Allahi, sisi maimamu ndio uso wa Allah, wa nahnu ainu Allahi fi khalqihi, na sisi ndio jicho la Allah kwa viumbe wake, wa yaduhu almabsuta, na sisi ndio mkono wa Allah uliokunjuliwa, birrahma, kwa rehma, ala ibadihi, kwa waja wake. Kwa maana yani wao maimamu wa Kishia ndio uso wa Allah, wao ndio jicho la Allah, wao ndio mkono wa Allah. Haya ni maneno ya batil. Lakini hivyo hivyo wadhakara al-Kulaini wa Nabii Abdillah, ametaja al-Kulaini kutoka kwa baba wa Abdillah ambaye ni Jaafar ni Sadiq, qal, amesema kana amirul mu'minin, alikuwa kiongozi wa waumini, salawatullahi alayhi, swala za Allah ziwe juu yake, kathiran ma yaqul, mambo mengi alikuwa akiyazungumza sana na kuyakariri, kuyarejea rejea, na wakimtaja imam wanamkusudia Ali ibn Abi Talib. Hasa alikuwa akisema ana qasimullahi baina aljannati wan nari, mimi ni mgawaji wa Allah baina ya pepo na moto. Kwa maana Ali ibn Abi Talib yeye ndio anamgawia mtu fulani aende motoni na mtu fulani aende peponi. Lakini maneno haya si sawa, huu ni ushirikina, kwa sababu mgawaji wa mtu aende peponi au mtu aende motoni ni Allah tabaraka wa taala. Sasa kumthibitisha Ali kwamba ndio mgawaji wa Allah katika pepo, lakini kadhalika katika moto, huu ni ushirikina na hii sio itikadi sahihi. Lakini kadhalika imekuja katika Al-Kafi, anasema Ali ibn Abi Talib wakimnukuu, anasema, lakini ni maneno ya urongo anamzushia, anasema laqad utitu khisalan ma sabaqani ilaiha ahadun qabli, hakika nimepewa mimi mambo hajanitangulia katika mambo hayo yoyote kabla yangu mimi. Alimtul manaya, nimeujua umauti. Yani Ali ibn Abi Talib anajua kwamba mtu fulani anakufa muda gani, na hii ni ghaibu, na hamna anaojua ghaibu isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Sasa unapothibitisha masala kama haya kwa kiumbe ambayo ni masala ambayo anahusika nayo Allah, umemfanyia Allah ushirikina. Lakini asema kwamba Ali asema alimtul manaya, nimejua mimi habari za umauti, wal balaya, na mabalaa mbalimbali, wal ansaba, na nasabu mbalimbali mimi nazijua, wa fasla alkhitabi, lakini kadhalika ninajua hukumu ya kukata katika mambo. Falam yafutni ma sabaqani, hakijanipita mimi kile kilichonitangulia. Kwa maana mambo ambayo yalitokea kabla ya kuumbwa Ali ibn Abi Talib, mambo hayo anayajua. Kwa maana Ali ibn Abi Talib anashiriki na Allah katika kuijua ghaibu. Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hajui mambo yaliyofichikamana isipokuwa ni Allah. Lakini kwa mashia Ali anajua ghaibu. Sasa anasema Ali kwamba hakijanifutu mimi, kwa maana hakijanipita mimi kile kilichonitangulia. Walam ya'zub anni ma ghaba anni, na wala hakijafichikamana kwangu mimi kile kilichopotea na kikawa kiko mbali na mimi.
Kwa maana kitu ambacho kimepotea kiko mbali, kiko wapi? Ali ibn Abi Talib anajua. Sasa hii ni ilmu al-ghaib, hii ni ilmu ambayo anatakhasasi kwayo, amehusika kwayo peke yake Allah. Sasa unapothibitisha kwamba Ali anajua mambo kama hii haya, huu ni ushirikina. Na maneno haya si kwamba ni maneno labda tunayazusha, yametajwa katika kitabu Al-Kafi, Usulul Kafi cha mwanachuoni wa Kishia aitwaye Al-Kulaini. Wa dhakara Al-Kulaini fi bab, na ametaja hivyo hivyo Kulaini katika mlango akisema anna al-a'immata, kwamba hakika ya maimamu wao 12, ya'lamuna ilma ma kana wa ma yakunu, maimamu wanajua ilmu ya kitu ambacho kimekuwa na kile ambacho kitakuja kuwa. Na hili jambo hili anahusika nalo Allah peke yake. Allah ndio anajua kitu kilichokuwa, na Allah ndio anajua kitu ambacho kinakuwa, na Allah anajua kitu ambacho kitakuwa, na kile ambacho hakijakuwa lau kinakuwa, Allah anajua kinakuwa vipi. Kwa sababu kama tulivyobainisha kwamba elimu ya Allah haijatanguliwa na ujinga, wala elimu ya Allah haipatwi na kusahau, kwa maana hamna kitu ambacho Allah hakijui. Lakini hao mabwana wao wanabainisha na kueleza kwamba maimamu wao pia wanajua mambo ambayo yashapita, kwa maana imamu anajua mambo ya ghaibu, lakini kadhalika imamu huyo huyo anajua mambo ambayo yatakuja kuwa. Wa annahu la yakhfa alaihim shay'un, kwamba maimamu hakifichikamani juu yao shay'un, kitu chochote. Yani imamu akishia anapokaa jambo lolote analijua yeye, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba mimi sijui ghaibu. Kwa hiyo unapoangalia katika mlango unaona kama mashia wanawapandisha maimamu wao kuliko hata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Imekuja riwaya ya kishia ya urongo an Abi Abdillah alayhi salam, kutoka baba Abdillah juu yake amani, annahu qala, kwamba yeye amesema inni la a'lamu ma fi samawati, hakika mimi najua vitu ambavyo viko katika mbingu, wa ma fil ardhi, na vile ambavyo vipo katika ardhi, wa a'lamu ma fil janna, na mimi ninajua vitu ambavyo viko katika pepo, wa ma fil nari, na ambavyo viko katika moto, wa a'lamu ma kana wa ma yakunu, na ninajua mimi vile ambavyo vimekuwa na vile ambavyo vinakuwa. Hizi ni riwaya ambazo zimetajwa katika Usulul Kafi, katika kitabu hiki cha Mashia, wakithibitisha kwamba maimamu wao wanajua ghaibu. Wa kutubu Shia, na vitabu vya Kishia, wa muallafatuhum, na tungo zao, kwa maana vitabu vyao mbalimbali, maliatun bimithli hadhihi, maliatun bihadhihi tamati shirkiya, vimejaa misiba hii ya kishirikina. Wama marra illa ghaidhun min faidhin, na hamna kilichopita isipokuwa ni kichache katika kingi. Kwa maana hizi riwaya ambazo tumezipata tumetaja hapa za maimamu wao ni maneno machache sana, lakini kuna maneno makubwa kabisa ya kishia yanayothibitisha ushirikina, kwa maana wanawashirikisha maimamu pamoja katika mambo ambayo ni haswa kwa ajili ya Allah. Thaniyan, jambo la pili ambalo lipo kwa mashia ambayo ni katika mambo mabaya ambayo tuliashiria, qauluhum bilbadai ala Allah, ni kauli yao ya badaa kwa Allah. Wa maana albada, na maana ya badaa, kama marra, kama ilivyotangulia, anna Allah ta'ala, kwamba Allah tabaraka wa taala yunshiu hukman jadidan, anaanzisha Allah hukmu mpya, lam yakun ma'luman lahu min qabl, ambayo alikuwa haijui kabla ya hapo. Yani Allah anaanzisha hukumu mpya ambayo kabla ya hapo alikuwa haijui, kwa maana kuna vitu ambavyo Allah havijui. Hii ndio itikadi ya Mashia. Wa huwa mustalzimun lisabqi aljahli wa huduthi alilmi. Na jambo hili sasa, ukisema kwamba Allah kuna hukumu anazianzisha mpya ambazo ilikuwa hazijui, kwa maana jambo hili inalazimu katika jambo hili kwamba Allah ametanguliwa na ujinga, na Allah kuna ilmu ambayo inazuka ambayo Allah alikuwa haijui. Kwa maana sisi tunaozungumzia elimu ya Allah, na hii ni kanuni itakiwa Muislamu uitikadi hivyo kwamba elimu ya Allah laisa masbuqan biljahl, elimu ya Allah haijatanguliwa na ujinga, wa laisa malhuqan binnisyani, na wala elimu ya Allah haipatwi na kusahau. Lakini mashia wao ni kinyume. Sasa unaposema kwamba hawa ni wenzetu, wanawasema wenzetu, sisi tunasema kwamba itikadi hizi si za kwetu sisi, lazima Waislamu tuambiane.
Waqad aqada al-Kulaini fi kitabihi, na hakika ameweka mlango huyo al-Kulaini katika kitabu chake Usulul Kafi, baban kamilan fil badai, ameweka mlango mzima katika hii badaa. Samahu, ameuita mlango huo babul badai, mlango wa badaa. Dhakara fihi, ametaja ndani yake, an Hisham ibn Salim, kutoka kwa Hisham mtoto wa Salim, an Abi Abdillahi alayhi salam, kutoka kwa baba wa Abdillahi juu yake amani, aseme hivi: ma udhima Allahu bimithli albada, hajaadhimishwa Allah kwa mfano wa albada. Kwa maana wao mashia wanaona ukifanya badaa umemwadhimisha sana Allah, yaani ukimtuhumu Allah kwamba Allah anaanzisha hukumu ya mpya ya vitu ambavyo alikuwa havijui, yani hapo umemwadhimisha sana Allah. Yani kwa mashia ukimtuhumu Allah kwa ujinga, maana yake unaonekana umempa daraja kubwa. Wa ani Rayyan ibn Salti, kutoka kwa Rayyan mtoto wa As-Salti, qal, amesema sami'tu Ridha alayhi salam, nimemsikia Ridha akisema ma ba'atha Allahu nabiyan, hajamtuma Allah nabii yoyote, illa bitahrimi alkhamri, isipokuwa kwa ajili ya kuiharamisha tembo, kwa maana pombe, wa an yuqirra lillahi bilbadai, na akiri kwa Allah kwa badaa. Kwa maana eti mitume wanakiri kwamba Allah anaanzisha hukumu ya vitu ambavyo Allah ilikuwa havijui, kwamba Allah anaanzisha hukumu mpya ambayo alikuwa haijui. Mitume wametumwa kwa ajili ya jambo hilo, lakini hizi ni riwaya za urongo. Amezitaja Al-Kafi au amezitaja Al-Kulaini katika Usulul Kafi. Sasa hivyo hivyo tukimalizia darsa yetu, wanaqala Al-Kulaini, amenukuu Al-Kulaini an Abi Hamzata Athumali, kutoka kwa baba wa Hamza Athumali, qal, amesema sami'tu Aba Ja'farin alayhi salam yaqul, nimemsikia Abu Ja'fari juu yake amani akisema, ya Thabit, akimwambia bwana mmoja, akimwambia ya Thabit, ewe Thabit, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika ya Allah aliyokuwa mtukufu, aliyotakasika na aliyokuwa mtukufu, waqata hadha al-amra fi sab'in, ameliwekea wakati jambo hili katika miaka 70. Kuna jambo alilimtajia huyo imamu, akamtajia Thabit kwamba kuna jambo hili hapa, Allah akalitaja hilo jambo kwamba Allah jambo hili ameliweka kwamba litatokea katika mwaka wa 70. Falamma an qutila al-Husayn, pindi alivyouawa, alivyouliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Husayn bin Ali salawatullahi alayhi, ishtadda ghadabullahi, zilizidi hasira za Allah ala ahli al-ardhi, juu ya watu wa ardhini. Fa akharahu, hilo jambo ambalo Allah aliliweka alifanya mwaka wa 70, akalichelewesha ila 40 wa 100, kwamba jambo hilo atalifanya na litatokea mwaka wa 140. Kilichompelekea ni kuuawa kwa Hussein. Sasa amekasirika kwa sababu alikuwa hajui kwamba Hussein atakufa kabla ya hapo, kwa hiyo jambo akalichelewesha mbele kidogo. Fahaddathnakum, sasa imamu awaambia hao watu kwamba sisi tukakupeni habari kuhusiana na jambo hili kwamba litatokea mwaka wa 170, 140. Faadha'tumul haditha, jambo hili na nyinyi mkawaambia watu kwamba imamu amesema kuna jambo litatokea mwaka wa 140. Fakashaftum qinaa satri, mkaondoa nyinyi ile sitara, kile kizuizi mkakiondosha, kwa maana ikawa jambo hilo watu wanalijua. Baada ya hapo asema walam yaj'al llahu lahu ba'da dhalika waqtan indana, na Allah hajalijalia jambo hilo baada ya hapo wakati kwetu sisi. Kwa sasa hivi hatujalijua sasa, lakini kabla ya hapo ilikuwa wanajua. Kwa hiyo Allah alipokasirika, maimamu akapata taarifa kwamba Allah sasa jambo ashalibadilisha, itapatikana mwaka wa 140. Baada ya hapo na watu nao wakatoa taarifa hizo kwa watu, Allah akakasirika na Allah akawa jambo hilo hajalieleza kwamba litapatikana katika muda gani. Akatoa aya wayamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, Allah anakifuta akitakacho na anakithibitisha anachokitaka. Wa indahu ummul kitab, na kwake yeye Allah kuna mama wa kitabu. Qala Abu Hamza, akasema huyu Abu Hamza, fahaddathtu bidhalika Aba Abdillahi, nikamsimulia kwa jambo hilo baba wa Abdillah ambaye ni katika watu wakubwa katika Ushia. Faqala, akasema qad kana dhalik, aka jambo hilo limekuwa hivyo, yani hivyo kilicho hicho unachoniambia jinsi ulivyoambiwa ndio sahihi.
Aqidatu Shia fi lbadai, aqida ya kishia katika mlango wa badaa, yalzamu minha, inalazimu katika itikadi hiyo, wasfu llahi taala biljahli, kumsifia Allah kwa ujinga, wa annahu taala yunshiu lamra, na kwamba Allah analianzisha jambo, thumma yabdu lahu ghairuhu, kisha inambainikia Allah kinyume chake, kwamba hili jambo Allah ambalo amelianzisha kinyume chake ndiyo bora, fayasiru ilaihi, Allah sana hama kwenda katika jambo hilo hicho kinyume kingine. Allah ameanzisha jambo liende katika utaratibu huu, baadaye Allah anabainikiwa, kwa maana kuna elimu alikuwa hayuko nayo, kumbe njia nzuri ni hii. Wa hadha kulluhu kufrun sarihun billahi azza wa jalla, na jambo lote hili ni ukafiri wa kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huu ndio ushia, huu ndio ushia. Kwa hiyo darsa yetu itaishia hapa. Darsa ijayo insha Allah tutazungumzia masala ya uimamu kwa mashia na daraja ya imamu kwa mashia. Tutaona jinsi wao walivyo na sisi tutaona kwamba ni wao na sisi ni tofauti kabisa. Nasalullah tabaraka wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yuriyana alhaqa haqqan wa yarzuquna ittiba' wa an yuriyana albatila batila wa yarzuquna ijtinaba. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.